Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV, na mbele yako sasa hivi tuko na Billnass. Billnass, tatizo kubwa analo na I hope ushalitazama na ushalisikia kwenye radio station na TV station kuhusiana na ngoma yake hiyo mpya, na ndio tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na hilo. Baba, inakuwaje?
Baba, inakuwa bila kupaliliwa hii kitu, au sio? Yeah man.
Vipi lakini kama kaa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Yeah man.
Nimejaribu kuchunguza ngoma zako tangu umeanza kutoka, unatumia maneno fani sana mtaani mtaani. Kuna mafioso, kuna chafupozi, tagi ubavu, tatizo, maneno ambayo yanatumika sana mitaani mitaani. Wewe unafikiria nini zaidi?
Ni mtaa ndo sisi na sisi ndo mtaa, umeelewa? Kwa hiyo huwezi kuutoa mtaa ndani yetu, kwa sababu watu wa mtaani, watu wale ya chini ndo watu ambao wamefanya mimi kuwa Billnass na ndo watu ambao niko nao kila siku. Lakini swala lingine ambalo naamini katika maisha ya mwanadamu, kati ya vitu ambavyo vinaishi, neno. Hata Biblia inasema mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Umeelewa? Kwa hiyo neno ni kitu cha msingi sana. Hakikisha utakumbukwa hata kwa maneno. Hakikisha unafanya vitu ambavyo, ndio maana mwanadamu anapoandika kitabu anabaki kama kumbukumbu, kwa sababu anatumia maneno, au sio? Kwa hiyo neno ni kitu kikubwa sana.
Mapokezi ya ngoma yako hii ya Tatizo umeonaje kwenye digital platform, radio na TV kwa huu muda mchache ambao tangu umeachia kazi yako?
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu leo, yani kesho Tatizo itakuwa natimiza wiki. Kwa hiyo katika hii wiki ya kwanza ni feedback kubwa sana, it's a massive feedback kila sehemu, kuanzia kwenye digital platform, kuanzia kwenye radio na sehemu zingine zote ambapo zinacheza muziki mtaani, feedback ni kubwa kubwa, na kila siku inaendelea kuwa kubwa zaidi. Yeah.
Utaratibu wa Billnass ukiusoma sana kwa mwaka anachia ngoma 3, 2, 4 fulani hivi. Hatujaona utaratibu kama kuachia ma EP kama wanafanya wasanii wengine. Ipo kwenye ratiba hii ile swala au unaacha kwanza wengine wajitutumue kwenye hilo?
Ipo kwenye ratiba kabisa. Yeah, ipo kwenye
Nini watategemea hilo?
Very soon, sitaki kusema lini, lakini ipo kwenye ratiba. Nimekuwa nikitoa kweli project tena tatu ni nyingi, natoaga project moja mbili kwa mwaka, umeelewa? Kwa hiyo na siku hizi muziki unahitaji kazi nyingi zaidi, na kuwafanya mashabiki waendelee kuwa pale wanahitaji kazi nyingi kila leo. Kwa hiyo yeah, soon utasikia vitu vizuri zaidi.
Ngoma yako ya Tatizo kuna ukweli gani na ina uhalisia gani kati ya ngoma na maisha yako halisi labda?
Yeah, ina ukweli na uhalisia kwa zaidi ya 90%. So lazima lakini uweke art, uweke sanaa, huwezi kuzungumza vitu tu ukweli kama taarifa habari au nini. Lazima utengeneze mazingira ambayo yatamfanya mtu apende nyimbo, enjoy pia. Yeah. Kwa sababu kwa mfano kama kuna sehemu ulitaka taka mali na ndio sababu ya kwenda mbali na amerudi na hizo mali. Of course mimi nikienda mbali huwa nasafiri tu, lakini sijawahi kukaa mbali na Tanzania kwa muda mrefu kiasi hiko, labda afu nikarudi, labda yeah, huwa naenda na kurudi, naenda na kurudi. Yeah. Kwa hiyo hii ndio maana nakwambia kuna vingi vya ukweli sana zaidi ya 90%. Yeah.
Watu kuna baadhi ya lines wametafsiri kwamba hii ngoma yako inahusiana na maisha yako, mahusiano kwa sasa. Fafanua zaidi kuhusiana na iliko vipi?
Hapana, tatizo haihusiani na maisha yangu ya mahusiano kwa sasa au mahusiano yanayofahamika. Ni mahusiano ambayo niliwahi kuyapitia na hayafahamiki kwa kiasi kama ambavyo watu wanafahamu. Na ndio maana nasema na nilipovisha pete nasikia wewe ulicatch, nataka tuwe mabeste, haiwezekani ye, hatuwezi hata kumatch. You understand? Yani ni mahusiano ambayo hata kabla sijavishaga pete, hata kabla sijakuwa Billnass, kipindi nahangaika Kinondoni Moscow, life changamoto, ghetto moja loko. You understand? Yeah. Huko ndo tatizo lilipoanzia huko.
Kwa nini unahisi sasa watu tatizo hili wanalichukua kabisa kwamba issue ya tatizo ni la Billnass pamoja na Nandy moja kwa moja? Kwa nini?
Hayo ni matatizo yao binafsi, kwa sababu kila mtu ana matatizo yake, na hili ni tatizo. Kwa hiyo tatizo linaweza kuwa tatizo, na tatizo langu haliwezi kuwa tatizo la mtu mwingine. Kwa hiyo hizo ni kila mtu ana uhuru wa kufikiri vile anaweza kufikiri, lakini ukichukua mashairi yalivyoandikwa, message iliyokuwepo, picha halisi iliyokuwepo kwenye video, hairelate na vile ambavyo watu wengi wanafikiria au wanavyowaza kama iko hivyo.
Ina kustress kwa namna moja au nyingine kuona ida mimi nimetoa ngoma, mimi watu wazungumzie ngoma yangu, pia nazungumza issue ya mahusiano.
Huwezi kuwazuia watu wengine kuzungumza vitu wanaoweza kuvizungumzia, na siwalaumu watu kwa sababu ukurasa mpya ni kama nilivyosema, ni project ambayo iendelevu, labda inavyozidi kuendelea ndio mtu ataelewa zaidi. Lakini kuwa kwenye interview labda au sehemu ambayo Watu wa mtaani wakizungumza sio mbaya, lakini platform au sehemu ambayo unaweza kupata nafasi ya kuzungumzia kazi, kwa sababu kuna wakati nakuwa sina kazi na siwasumbui watu kuwatafuta bwana, nataka interview au nini. Ukiona nataka interview au wewe umenicheck kwa ajili ya interview, ujue na kazi mpya. So inapaswa kuwa fursa ya kuinadi kazi yangu, kwa sababu pia watu wote wamenifahamu kutokana na hii kazi, na kitu ambacho kila nikilala, nikiwaza, nikiamka nakipigania hiki, kuachana na vitu vingine vyote ambavyo watu wanavifahamu kuhusiana na mimi. Kwa hiyo kazi yangu inapaswa kuwa mbele zaidi. Kwa hiyo kwenye fursa kama hizi interviews na platform ambazo nazitumia ni hususan na maalum kwa ajili ya kupush kazi zangu. Yeah.
Video queen kwenye ngoma yako Tatizo ni Jennifer Kanumba. Nikajiuliza, Jennifer Kanumba tushazoea kumuona kwenye filamu. Ilikuwa vipi ukamshawishi aingie kwenye video queen huko?
Yeah, tulitaka mtu ambaye anaweza kuifanya katika mazingira ya filamu zaidi. Yeah, ndio maana na moja kwa moja ikatujia idea ya kufanya na yeye na tukaona anastahili, tukafuata taratibu zote za kumpata na nini na tukafanikiwa. Tukashirikiana pia na familia yake of course kuhakikisha anaweza kulifanya jambo hili, akalifanya katika mazingira mazuri na ustadi wa hali ya juu. Video ilikuwa poa sana. Yeah.
Ulivyomfuata akamwambia bana, mimi nataka wewe video queen wangu kwenye ngoma yangu. Yeye alichukuliaje na kwa mara ya kwanza alifikiria nini zaidi?
Of course hajawahi kushoot video. Yeah, hajawahi kushoot video kabla. Kwa hiyo tulimpa room ya yeye kujua aina ya video na jinsi anavyotakiwa kushoot na kwa nini yeye, lakini pia tukapata fursa tuzungumza na mama yake. Kwa hiyo kwa sababu ni wazo ambalo liko wazi na lilikuwa katika mlengo wa kujenga zaidi, ilikuwa rahisi kutumia convincing power kubwa sana. Tulieleza ukweli uliokuwepo na jambo linalotaka kufanyika, na yeye akatupa mazingira gani ambayo yeye anaweza akamfanya afanye kazi. Kwa hiyo tukatimiza vile ambavyo yeye alihitaji.
Watu wamejaji yule si mwanafunzi yule Billnass, imekuwaje tena hadi mwanafunzi kwenye kazi
Yeah, of course ni mwanafunzi, lakini mwanafunzi wa chuo, na ile ni video ambayo inahusiana, ni video ambayo haja act kama vixen, as in labda ni video ya party au nini, ame act kama mwigizaji. Yeah.
na malipo amefanyika miamala?
Of course inaweza ikawa sio, sitaki kusema kwa sababu kila mtu ana price card yake, ana rates zake ambazo anastahili kulipwa na nini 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 hivyo, lakini haikuwa free, you understand? Yeah. Na tulizingatia vitu vyote ambavyo anatakiwa kufanyiwa kama yani taratibu ambazo yeye alizitaka ni taratibu ambazo sisi tulizitimiza. Yeah.
Labda la mwisho, watu wamekuwa na question mark nyingi sana, tagi nyingi sana kwa Billnass kuhusiana na mahusiano yake ya Nandy kwa sasa hivi. Wewe uko hapa, hem tunyoshee hali yako mahusiano na Nandy sasa hivi yako vipi?
Sio kitu ambacho ningependa kuzungumzia. Na wimbo mpya uko Insta, uko YouTube, na uko kwenye platform zote za muziki, Boomplay na sehemu nyingine zote. Nenda andika Billnass, wimbo unaitwa Tatizo, then wimbo kuna vitu vingi nimezungumza utapata kuvisikia. Much love and
Tatizo lipo alipo nenda.
tatizo ni kwamba of course you understand.
Kinondoni Moscow, life changamoto, geto moja loko, mapenzi kweli nyoto, kanata kweli nyoto. Takatoka na vibopa masoko, nikakosa plan B tatageto, ukanifanya mpaka nikaonekana mento, mimi na danga danga mambo yaja hapo si ulitaka taka mali na maelezo kwa na hali ndo sababu kwenda mbali na mbinguni na hizo mali, si ulitaka taka mali na maelezo kwamba nimeanza na ukurasa mpya, kwamba nimeanza na ukurasa mpya. Tatizo, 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 labda tatizo, nasikia story kibao na mabwana kibao na wenye hela kibao, sasa mbona umechana nao walonizidi kete wamekuacha mpweke, tatizo wetu tete hawana umesahau nilivyovisha pete nasikia pole kete nataka tuwe mabeste, haiwezekani hatuwezi hata connect, ataka tu revenge. Najua una moyo pia una nafsi, ulinipenda na ulishindwa kukubali. Una moyo pia una nafsi, mahitaji yako twende wote. Taka mali na maelezo kwa na hali ndo sababu kwenda mbali na mbinguni na mali taka taka mali kaniona toka mbali, ukiniona mimi tena no nimeanza na ukurasa mpya, tatizo ni kwamba nimeanza na ukurasa mpya. Tatizo, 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 Labda